Karibu Anwaary TV upate habari na uchambuzi wa michezo na burudani. Subscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata habari zote hapa kwa michezo na burudani iliyo bora kwa kina. Gael Bigirimana, mchezaji ambaye alizua taharuki ndani ya klabu ya Young Africans siku zilizopita baada ya kuonekana akiwa na deni kubwa, hasa anawadai hela ile ya usajili na kupelekea Young kuweza kufungiwa kusajili. Lakini Gael Bigirimana kupitia ukurasa wake wa Facebook amewashukuru washabiki wa Yanga na wafans wote wa Yanga waliokuwa wakimpenda ndani ya klabu hiyo na uongozi mkubwa wa Yanga kwa kushukuru kwa support yao na kumpa muda kwa muda mrefu kuweza kuitumikia klabu hiyo. Lakini sasa mchezaji huyo Gael Bigirimana, raia wa Burundi, amesajiliwa katika klabu mpya huko nchini Ireland, klabu ya Dungannon Swifts ambayo inacheza ligi kuu nchini Ireland Kaskazini. Mchezaji huyo Gael Bigirimana hajawahi kucheza timu nyingine yoyote barani Afrika zaidi ya Yanga. Gael Bigirimana akiwa ni mzaliwa wa Burundi, alizaliwa mwaka 1993 nchini Burundi. 2004 alihamia Uingereza kama mhamiaji na wazazi wake. Huko ndipo kipaji chake cha mchezo wa mpira wa miguu kilipoonekana, na mwaka 2013 alicheza kwenye timu ya taifa ya Uingereza ya umri chini ya miaka 20. Mchezaji huyo Gael Bigirimana katika timu ya Under 20 nchini huko Uingereza ndipo kipaji chake kilipoanzia akiwa kikosini na mchezaji wa sasa maarufu Harry Kane katika miaka hiyo, ambao wote walichezea katika klabu hiyo ya England Under 20. Mchezaji huyo raia wa Burundi ambaye alienda kule kama mhamiaji tu uhamishoni, lakini sasa amekuwa ni mchezaji mkubwa na hajawahi kuchezea klabu nyingine barani Afrika, ni yeye ni klabu za nje dhidi ya Yanga. Yeye Gael Bigirimana amechezea Young Africans tu, moja ya klabu zinazopatikana barani Afrika. Mwamba huyo alishacheza timu zifuatazo. Amecheza timu mbalimbali ikiwemo Newcastle, Coventry City, Rangers ya Scotland, Motherwell ya Scotland, Hibernian ya Scotland, Solihull ya Scotland na Green Torrance ya Scotland, Young Africans ya Tanzania. Mwamba huyo ukiangalia rekodi zake ni kucheza michezo mingi ndani ya klabu za Ulaya na si nchini Afrika, sio kwenye nchi zile za Kiafrika. Dhidi ya Young Africans ndio klabu pekee ambayo imeweza kuchezea mchezaji huyo baada ya kutokea nchini barani Ulaya. Sasa Gael Bigirimana amerudi tena katika klabu nchini Ulaya akiwa amesajiliwa katika klabu ya Dungannon Swifts, ambaye Gael Bigirimana akiwa mchezaji mpya ndani ya klabu hiyo. Huyo ndiyo Gael Bigirimana akiwa ametuma salamu za kuwashukuru mashabiki na wapenzi wa timu ya mpira wa miguu wa kutokea Young Africans nchini Tanzania. Huyo ni Gael Bigirimana, mwamba aliyeitetemesha Yanga kwa kipindi kifupi cha wiki moja na kufanya waweze kufungiwa kusajili wachezaji wageni. Ni kwa sababu tu ya kudai ile haki yake ya malipo. Lakini sasa ametuma salamu kwa wananchi waendelee kumsapoti na klabu ya Swift iendelee kumpokea akiwa anachezea klabu hiyo nchini Ireland kwa mwaka huu tena wa msimu kwa kusajiliwa na usajili.